Kibinafsi yametoa wito kwa idara mbalimbali kutaka kubuniwa kwa sheria mahususi kudhibiti visa vya mauaji vinavyolenga wanawake. Kulingana na shirika la Inspire Africa, idadi ya wanawake wanaopitia dhuluma ya kijinsia nchini inaendelea kuongezeka, huku asilimia kubwa ya dhuluma hizi zikisababishwa na watu wa karibu kifamilia. Serikali kupitia idara ya jinsia imetakiwa kushirikiana na mashirika ya kijamii kuhamasisha umma kuhusu athari ya dhuluma ya kijinsia, huku wahusika wakuu wa mauaji ya wanawake kuchukuliwa hatua za kisheria.
The people who are killing young women and killing older women and killing anyone are people who are known to us, our husbands, our friends, our boyfriends, people who are close to us. So let's take time, first of all, to call out bad behavior. Number two, to advocate for the rights of not only women, but also the boy child, because they're also going through a number of issues.
My call is let us integrate psychosocial and mental health interventions in all our curriculum, in our interventions, and across. Bringing men is critical because if a man is traumatized, he'll continue the cycle. If he processes it, then it appears and we can be able to break this.
We are asking everyone, the fight for femicide and GBV starts with all of us. It starts with you and me. We are also reaching out to the media to work with us in terms of reporting.
We are collaborating also with the non-state actors like we've done today to ensure there is sensitization across the country and advocacy against GBV.
Tuelekee kaunti namba 38.